Assalamu alaikum, karibuni Farwat's Kitchen. Kama wewe ni mgeni kwenye chaneli yangu, karibu sana. Tafadhali usisahau kusubscribe. Kwenye video hii nitaonyesha jinsi ya kutengeneza manda za kufungia sambusa, ndio kama hivi mnavyoziona. Kwa hiyo mahitaji ni kama yafuatayo: ni unga vikombe viwili kasrobo, alafu pia kuna chumvi kijiko kimoja cha chai, mafuta ya kupikia kijiko nusu cha mezani, na maji kikombe kimoja na robo. Lakini maji utaweka kwenye unga ukiendelea kuchanganya mpaka unga uwe sawa. Kwa hiyo huenda usitumie maji yote kikombe kimoja na robo. Kwa hiyo utaanza kukanda unga wako. Kwenye unga weka chumvi, mafuta, alafu uanze kuweka maji kidogo kidogo huku ukiendelea kuchanganya. Na maji na mafuta ni ya kawaida tu, sio moto wala sio baridi. Kwa hiyo utaweka maji ukiendelea kuchanganya mpaka uone unga uko sawa. Kwa hiyo sio lazima ununue manda za sambusa ili kufanya sambusa. Unaweza ukatengeneza manda zako nyumbani tu, kwa sababu ni rahisi sana. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza manda zako na ukafanya sambusa, kwa sababu pia itakupunguzia gharama. Kufanya manda nyumbani ni nafuu sana, haihitaji vitu vingi. Kwa hiyo badala ya kununua manda na kujiongezea gharama, unaweza ukatengeneza tu manda zako mwenyewe nyumbani, hasa kama unataka kuanza biashara ya sambusa. Unaweza ukatengeneza manda zako na ukafanya biashara yako ya sambusa ukapata faida nzuri. Kwa hiyo utaendelea kukanda unga wako mpaka ushikane vizuri, na hakikisha unga hauwi laini sana au pia hauwi mgumu sana, unakuwa tu kama wa chapati, lakini tahadhari usiwe laini. Kwa hiyo kama mnavyoona hapo unga uko tayari kutengeneza vidonge vidogo vidogo. Kwa hiyo utatengeneza vidonge size kama hii. Hakikisha vidonge haviwi vikubwa sana ili manda zako zisiwe nene. Kwa hiyo utatengeneza vidonge size kama hiyo hapo, na kwa kiasi hiki cha unga unaweza ukatoa vidonge kama hivi 14. Kwa hiyo kama mnavyoona hapo vidonge viko tayari ni 14. Kwa hiyo nitafanya mara mbili, nitafanya manda mara mbili, yani vidonge saba saba. Mtaelewa zaidi mkiendelea kuangalia video. Kwa hiyo nitaanza kusukuma kidonge kimoja baada ya kingine, nitasukuma kama chapati, yani shape ya duara. Kwa hiyo nitasukuma kidonge kimoja nikiweke pembeni, nisukume kingine nikiweke pembeni mpaka nimalize vidonge saba. Na pia hakikisha husukumi nene sana wala nyembamba sana, utasukuma size kama hii ambayo kwamba nimesukuma mimi. Na pia hakikisha unasukuma size moja, yani hivi viduara vyote vinakuwa size moja, ili wakati wa kuweka kiduara kimoja juu ya kingine na wakati wa kusukuma ile circle kubwa zote ziwe ni size moja. Na baada ya kusukuma vidonge vyote saba na kuweka hizi duara pembeni, nitachukua hili duara moja nilipake mafuta kama hivyo, alafu pia ninyunyizie unga kwa juu, na hakikisha unapaka mafuta ya kutosha ili wakati wa kutoa manda zisishikane, zitoke kwa urahisi. Kwa hiyo paka mafuta ya kutosha na uhakikishe mafuta yanafika kila mahali, yani unayaeneza kwenye hilo duara lote. Kwa hiyo baada ya kuweka mafuta nitaweka unga kama hivyo, nitanyunyizia nyunyizia unga, alafu nitachukua duara lingine niweke kwa juu. Alafu pia baada ya kuweka kwa juu kama hivyo, hapa juu pia nitapaka mafuta, ninyunyizie unga, niweke nyingine mpaka vile vidonge saba viishe. Kwa hiyo hapo kama mnavyoona nimeweka vidonge saba. Baada ya kuweka vidonge saba, sasa nitasukuma duara kubwa. Sikutaka kusukuma vile vidonge vyote kwa pamoja kwa sababu niliona itakuwa kubwa sana ama itakuwa nene sana. Kwa hiyo nikaamua nifanye saba saba.
Na baada ya kusukuma vizuri na chuma kushika moto, utaweka kwenye hiko chuma usipike, na hakikisha husipiki sana, unaziweka tu mpaka zikauke. Kama mnavyoona hapo, manda ziko tayari kukatwa. Kwa hiyo utatoa kwenye chuma uweke kwenye kibao na uanze kukata manda zako. Na kuwa makini sana wakati wa kukata, ili manda nyingine zisiwe kubwa, nyingine zikawa ndogo, ama ukapata shape ambazo kwamba sio nzuri. Kwa hiyo wakati huu wa kukata kuwa makini sana. Hapo unapokata hakikisha unaenda straight ili isiende kombo, ukapata shape ambayo kwamba si nzuri. Na pia kama unataka kufanya manda za spring rolls, basi unaweza ukafanya hivi hivi, lakini hapa wakati wa kukata, badala ya kukata kama hivi, utakata square. Katika hiyo circle moja utakata square. Kwa hiyo kama mnavyoona hapo, manda ziko tayari. Utazitoa manda zako uziachanishe kama hivyo. Na imepita muda mrefu sana tangu nifanye manda, nadhani miaka kadhaa hivi. Japokuwa ni kitu ambacho kwamba nakipenda sana. Yaani naweza sema ni kitu ambacho kwamba kiko interesting kufanya hii process ya kufanya manda. Kama vile siku ya Idi, kama kwenye pilika pilika za kufanya vitu vya Idi, basi mnaweza mkakaa mkawa mnafanya manda huku mnapiga story, mwingine anafanya vidonge, mwingine anapaka mafuta. Kama mnavyoona manda iko tayari na iko sawa. Kwa hiyo unaweza ukatumia manda zako kufungia kama ni sambusa za viazi au sambusa za nyama au spring rolls au sambusa aina yoyote au spring rolls za kitu chochote ambacho kwamba utakuwa umefanya. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Tafadhali msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Na pia kunifollow Instagram @farwatskitchen. Kama muna maswali au muna maoni zaidi, basi munaweza mukasema yote kwenye comment section.